Sasa kama ni mambo ya fertilizer boss, nimepewa nafasi. Let me say this. Kwa leo watu wana sheria hapa wataelewa hii lugha. But I want to say I have a moral and a political responsibility. But kama ingekuwa ni sheria, ningesema that matter is res judicata. And because I've been challenged, hii story ya mambo ya fertilizer sio story ya Linturi, ilipitia bungeni tukaifanya, but next week I have sought audience with the major media stations, JK Live, Fixing the Nation ya NTV, and I'm going to give the details of this story because huwezi beba mzigo wa mwanaume mwingine hata heshima ambaye hana. Imekuwa ngumu ama namna gani? Na niwaambie ile story mnasikia, it's just like fisi. Fisi akitaka kula mtoto wake anasema ananuka kama mbuzi. Ananuka kama nini? Kama mbuzi. Kwa hivyo msiharibu utamu wa hii story. Mimi nakuja na mambo yote. Wale waliweza kuniona nikiongea, sababu nimerelease around 10% kwa media station ya Weru TV, nilitoa story kidogo. I am going to give the country the details because we have a responsibility. Tuende kusema bandala watu kufikiria. I don't want to be seen in this team nikae kama mimi ni mkora. Hapana. I have lived a very honest life. My father taught me well and my mother prays for me and is a catechist. So I am going to say as is, regardless of the consequences, because I have a conscience. Asante sana, Mungu abariki.
No tuthiĩte wega. Nĩ mũkwenda kũigua.